Naam, karibu tena mtazamaji. Sasa tunaingia katika sehemu yetu ya swala nyeti ambapo tunajadili migomo ambayo inashuhudiwa humu nchini na ule mgomo ambao umepangiwa kufanyika kuanzia hapo kesho wa wahadhiri na wafanyakazi wa vyuo. Na tumekuuliza, je, unadhani migomo ndio suluhu? Kabla ya kumhusisha mgeni wetu, nisome jumbe mbili tatu kutoka kwako ili aweze kuchangia pia. KTN, asante sana kwa kuleta habari bora zaidi. Asante sana kwa kutazama. Mimi ni Bwana Firestone Lukae, niko Malakisi, Bungoma. Mgomo sio suluhisho, wakae wajadiliane na jibu lipatikane. Mwingine anasema ya ni migomo tu ndio dawa humu nchini Kenya. Nancy Atieno naye anasema ni vyema tu wakigoma cause wanafanya kazi na sasa mshahara hata kama ni wewe, imagine na uko na familia, ni vibaya sana. Mwingine anasema kipindi iko fiti sana, shukrani sana kwa kutazama, lakini migomo sio suluhisho kwa wafanyakazi wa serikali. Mwingine anasema wacha wagome, japo sio suluhu, lakini dawa ya moto ni moto, inawabidi watoe sauti yao kupitia njia hiyo. Huyu ni Batimayo. Batimayo pia alinyamazishwa lakini alipata sauti. Ni Milia Jack akiwa Loitoktok. Shukran sana kwa kutazama na kwa maoni yako. Edwin Wanjala kutoka Bungoma anasema serikali hupuuza malalamishi ya wafanyakazi pasipo mgomo. Huyu anasema anaunga mgomo ambao unaendelea na migomo inayopangwa. Kama inazaa matunda hatimaye basi ni bora. Huyu ni Mushele Matthews akiwa Sori. Na nisome ya mwisho. Imekuwa kama ndio mtindo wa kipekee ili mpate haki. Mgomo ndio dawa, ikiwa hata imekuwa shida kuwalipa IDP hadi leo. Mimi ni David Kibe akiwa Kericho. Nimtambulishe mgeni wetu kisha nitasoma kauli zaidi kutoka kwako, ambaye ni katibu mkuu wa muungano wa wafanyakazi wa vyuo KUSU, Daktari Charles Mukwaya, ambaye anaungana nasi kutoka afisi zetu zilizoko katikati mwa jiji. Hujambo daktari?
Hujambo.
Tunaposema kwamba wahadhiri na wafanyakazi wa vyuo wanapanga kushiriki mgomo, ni kina nani haswa ambao tunawazungumzia?
Wale ambao wanaashiria kuwa na mgomo ni wahadhiri katika vyuo vikuu vyote vya Kenya vya umma na wafanyikazi wale wengine wote ambao wanafanya katika vyuo hivyo.
Na hawa wafanyakazi ni kama kina nani? Tutajie kwa mfano.
Hawa ni wafanyikazi ambao wanafanya kazi zao katika maofisi, tuseme kama wale ambao wanafanya kazi ya accountants, wale ambao ni madaktari wanafanya katika kliniki zote za vyuo vikuu, wafanyikazi ambao wanasimamia maabara katika vyuo vikuu, wale wote ambao wanafanya kazi katika lecture rooms ambao wanafunza, wote wamepanga kufanya migomo zao ili wasimame kidete kudai haki zao kutoka kwa serikali.
Na hizi haki ni haki gani?
Haki ni kwamba wao wamekuwa wakifanya kazi tangu mwaka wa 2010 tarehe 1 mwezi Julai, ikiwa ndio tarehe ya mwisho wao kupata nyongeza ya mshahara. Kwa hivyo wamekuwa wakifanya kazi kwa miaka 6 bila nyongeza yoyote ya mishahara. Na wewe unavyojua, miaka hizo 5 ile value ya shilingi yetu imeanguka. Ule kupata nguvu ya kununua vitu pia imeathirika. Bei au gharama ya maisha pia imepanda. Sasa hawa wote wamekuwa wakifanya kazi ya bure tu, wanafanya ndio wakisubiri, wakitarajia kwamba mtajiri wao ama serikali atakuja siku moja aongezee mshahara. Malalamishi yao basi hayajaweza kusikizwa na serikali na wale wote ambao wanasimamia vyuo vikuu. Ndio kwa sababu wanasema haki zao kulingana na katiba ya Kenya ya kwamba wao kama wafanyikazi wako na haki ya kupata nyongeza ya mshahara, haki ya kuongezewa ama kuona kwamba mazingira ambayo wanafanyia kazi ni mazuri. Hiyo haki hawajapata kwa miaka 6 iliyopita sasa.
Na unaposema kwamba hiyo haki hawajaipata tangu mwaka 2010, ilikuwa ni kwamba kulikuwa kumepangiwa wataipata baada ya muda fulani, ama ni kwa nini unasema kwamba walitarajia kwamba watapewa na hawakupewa?
Ni kweli.
Ilikuwa imepangwa kwamba watapewa kufikia wakati fulani.
Kwa mujibu ya sheria ambazo Salaries and Remuneration Commission wamekuja nazo tangu mwaka wa 2012, inaashiria kwamba kila baada ya miaka 4 kutakuwa na majadiliano kati ya wafanyikazi na tajiri zao ili waweze kukaa na kujadiliana nyongeza gani wanaweza wakapata katika marupurupu yao na mishahara yao. Kwa hivyo basi hawa wafanyikazi wamekuwa wakifanya kazi wakitarajia kwamba ule mkataba ambao walikuwa nao ambao uliisha mwaka wa 2013 mwezi wa Juni tarehe 30, ilikuwa kwamba Julai mosi mwaka wa 2013 waanze tena kupata nyongeza ya mshahara mpya, lakini hawajapata. Hawajapata tangu wakati huo. Ni matarajio ambayo kila baada ya miaka 4 mtajadiliana na muweze kupata nyongeza ya mshahara ili muendelee kufanya kazi zenu. Lakini hawa wafanyikazi hawajapata. Wamekuwa wakipeleka malalamishi yao kwa serikali, kupeleka malalamishi yao kwa wakuu wa vyuo vikuu. Hakuna yeyote ambaye anawasikiza.
Na wengi watauliza mbona sasa? Ni kwamba kwa sababu madaktari wamegoma na wameambiwa kwamba wataingia kwenye vikao, au mbona mnagoma?
La hasha, la hasha. Tangu mwaka wa 2012 tumekuwa tukiasiliana na wasimamizi wa vyuo vikuu na serikali ya kwamba kujeni kwenye meza, ule mkataba ambao tuko nao wakaribia kuisha, kwa sababu ulikuwa uishe tangu mwaka huo 2012. Kila mwaka tumekuwa tukirudi kwa kwa wakuu wa vyuo vikuu na serikali, tunawakumbusha mkataba wetu uliisha, jongeni kwenye meza ya majadiliano. Hakuna yeyote ambaye amekuja. Na sisi kwa sababu tulijua mkataba wetu unaenda kuisha in 2012, tuka prepare ile proposal mpya ya successor CBA, tukapeana ili wao waiangalie na watengeneze counter proposal, kisha wajongee kwenye meza ya majadiliano. Hawajakuja. Sasa tumekuwa tukiwakumbusha kila mwaka tangu mwaka wa 2012. So si kweli kusema kwamba tumepanga kufanya mgomo kwa sababu madaktari wamefanya.
Na unajua kile ambacho kinaingia kichwani ni kuhusiana na ule mkataba ambao umewafanya madaktari na wahudumu wa afya pia kushiriki mgomo, kwa sababu wao pia walipotia saini mkataba mwaka 2010 ilikuwa ukapita, wakati wake ukapita, walitarajiwa kwamba wataingia kwenye majadiliano mapya. Wewe pia umetutajia kwamba makubaliano yenu pia yaliyotiwa saini yalipitwa na wakati mwaka 2013.
Yes.
Iliwachukua muda huu wote kwa sababu gani? Ni hatua zipi ambazo umesema kwamba mlikuwa mkijadiliana, mnawaandikia barua, lakini wasipojibu barua ama walipokataa kuingia kwenye majadiliano na nyinyi, mlichukua hatua gani? Kwa sababu madaktari upande wao wanasema wao walienda kotini, mahakama ya viwanda ikaendeleza ama ikatoa uamuzi ambao ulitoa mwongozo kuhusu hatua ambazo zilistahili kuchukuliwa. Nyinyi walipokiuka yale matakwa yenu, mlichukua hatua gani?
Hatua ambayo tulichukua iko katika mujibu wa ya sheria katika Labor Relations Act. Tukaenda tukaasilisha malalamishi yetu kwa waziri ili yeye angalie hayo maneno na yeye mwenyewe aidha achukulie hatua au aamue kuchagua mtaalamu mmoja wa kuweza kuketisha hawa washikadau chini na waweze kujadiliana kwa amani na wapate njia mwafaka. Basi sisi tulipeana na tukaandikia waziri ya kwamba sisi tumeshindwa kuweza kuleta hawa wenzetu kwenye meza ya majadiliano. Mpaka wa leo hatujapata hata majibu kutoka kwa wizara ya leba. Ndio sababu tunasema ni serikali ndio inakiuka, ndio serikali inazembea.
Na nani aliyetia saini hayo makubaliano na nani ambaye mlimkabidhi yale makubaliano mapya na maombi yenu mliyawasilisha kwa nani haswa?
Yule ambaye aliyeweka sahihi kwenye mkataba wetu huwa ni sisi wenyewe na wasimamizi wa vyuo vikuu kwa niaba ya serikali. Na sisi wakati tunapotaka tena kutengeneza mkataba mpya, tunaweka ile proposal yetu, tunapeana tena kwa wasimamizi wa vyuo vikuu. Ikiwa pia tunapeana kopi moja inaenda kwa Wizara ya Elimu, basi wanatakana waangalie hivyo, alafu watuletee ile counter proposal. Kwa matarajio yetu tumeketi tukaangalia ya kwamba mishahara ambayo wahadhiri wa vyuo vikuu wanaendelea kupata saizi ni duni mno.
Na pia ukiangalia ile grading structure katika vyuo vikuu, utakuta kwamba mishahara hazina ile mtiririko. Utakuta katika grade moja kuna mishahara miwili mitatu tofauti. Utakuta pia saa zingine unakuta yule ambaye grade yake ya juu anapata mshahara mdogo kuliko yule mdogo wake. Mambo kama haya tumeweka katika ile proposal yetu kujaribu kusuluhisha ili tuwe na ile tunaita harmonization katika pay structure ya vyuo vikuu.
Ina maana kwamba wakati kulikuwa na ule mkutano na tume ya kuratibu mishahara humu nchini, mishahara katika vyuo vikuu na kwa wafanyakazi wa vyuo vikuu haikuratibiwa, haikuainishwa.
Kwa hiyo haikuainishwa kabisa, haikuainishwa. Ndio sababu tunasema sasa tuchukue fursa hii ya kujadiliana kwenye meza ya majadiliano, turekebishe hizo zote ili tuwe na mtiririko mzuri ambao unaweza ukaonekana kweli ni mshahara ambayo inaonekana ya wahadhiri katika vyuo vikuu.
Hebu tutajie kwa mfano basi tupate kuelewa, tupate picha halisi unaposema kwamba mshahara wa wale wahadhiri wa vyuo vikuu uko duni sana, unamaanisha nini? Kwa sababu inaweza kuwa ni 500,000 na hiyo bado mtu anajihisi ni pesa kidogo. Tueleze ni pesa ngapi mhadhiri anapata katika chuo kikuu cha humo nchini?
Tungeshukuru sana kama ingekuwa 500,000, lakini kwa sasa hivi utakuta kwamba yule mhadhiri ambaye anaingia kwanza kazi yake ya uhadhiri anapata labda shilingi 69,000 kwa mwezi, muongezee labda 50,000 ya pesa zake za nyumba. Hiyo ndio mshahara unakuta anapata. Ukienda kwa yule labda ni mhadhiri mkuu, unakuta anapata 150,000 peke yake, na ili hali wale wanafunzi wao ambao wamehitimu wakitoka hapo wanaenda wanapata mishahara ya zaidi ya 300,000, 400,000, 500,000. Unaona? Angalia vile MCA wanavyopata mshahara. Wewe kama mhadhiri umechukua miaka zako zote katika shule ukisoma, ukasoma mpaka ile certificate ya mwisho umehitimu, lakini ukija kwa mshahara wewe unapata pesa duni, lakini ile workload, wanafunzi ambao unasomesha, zile scripts ambazo na mark, workload ni kubwa sana. Huwezi ukajimudu, huwezi ukapeleka watoto wako shuleni, hata kujipatia shibe huwezi ukapata. Ndio maanake tukasema katika vyuo vikuu ni vizuri mishahara ya hawa wafanyikazi ziangaliwe upya. Linganisha ile kazi ambayo mtu anafanya na ile pesa ambayo analipwa.
Na unaposema kwamba yule mhadhiri mkuu anapata shilingi 150,000 kwa mfano, hiyo ni pamoja na marupurupu au ni mshahara kando?
Ndio, ni pamoja na marupurupu. Ni pamoja na marupurupu. Yes.
Na marupurupu ambayo mnapata kama wahadhiri ni pesa ngapi? Ni yanahusiana na nini? Ni marupurupu ya nini na nini kwa mfano?
Utakuta labda unakuta ile inaitwa professorial allowance. Mtu akikupatia 6,000 hiyo nini? Hamna kitu hapo.
Kwa hivyo mnachotaka ni nini? Tuseme kwa mishahara ya wahadhiri mnachotaka yale ambayo yalinakiliwa kwenye huo mkataba uliotiwa saini yanahusiana na nini?
Sisi
Mnataka nini haswa?
kwanza kabisa tunataka ile grading structure iangaliwe upya. Unaona vile saa hizi utakuta yule mhadhiri ambaye anaanza kazi yake anaingia katika kazi katika grade 11. Tungependa hiyo grade 11 ipandishwe, aanze aingie kwenye kazi akiwa katika labda grade ya 12, grade ya 13. Pili, mishahara ya wafanyikazi hawa ilainishwe. Haitakuwa bora tuendelee, wewe unakaa katika grade kubwa lakini mshahara wako ni mdogo. Yule mdogo wako ako kwa grade ya chini anapata mshahara mkubwa kushinda wewe. Tuseme hivi, utakuta katika vyuo vikuu vyetu, kwa mfano, yule ambaye anaitwa senior lecturer, unakuta mshahara wake ni mdogo kushinda lecturer. Saa zingine unakuta yule ambaye anaitwa associate professor anapata mshahara mdogo kuliko yule mshahara wa senior lecturer. Sasa hiyo nini? Ndio maanake tukasema tukiingia kwenye meza ya majadiliano tunataka haya maneno yote yalainishwe ili tuwe na a conventional a pay structure ya wahadhiri na wafanyikazi wote katika vyuo vikuu.
Naam, nikurudishe nyuma kidogo mahala ambapo tulikuwa tukizungumza kuhusiana na ule mkataba uliotiwa saini kisha ikafika mwaka 2013 ukapitwa na wakati. Mnapoingia kwenye meza ya mazungumzo, mtatumia nini? Kwa sababu naona picha ikijitokeza kama ile ambayo inashuhudiwa katika sekta ya afya humo nchini, ambapo serikali ilisema haitambui ule mkataba ambao madaktari wanawasilisha sasa, wakisema kwamba ulikuwa umepitwa na wakati, japo kulikuwa na lile agizo ambalo lilitolewa na mahakama. Iwapo mkataba wenu pia umepitwa na wakati, mtawasilisha nini? Iwapo watasema mkataba huo hawautambui, itakuwaje?
Hatutarajii kuwa na shida kama hiyo. Kwanza kabisa, katika sheria ambazo zinasimamia mambo ya majadiliano ya mishahara kati ya wafanyikazi na waajiri wao, mkataba ambao mlitia sahihi, hata kama umepitwa na wakati, bado unaendelea kuwa mkataba ambao umesimama. Mkiingia kwenye meza ya majadiliano ili muweze kujadiliana mkataba mpya, mnaangalia ule mkataba ambao umepitwa na wakati kuwa kwanza ndio chanzo chenu cha kwanza kuzungumza, ya kwamba tumekuwa tukipata mshahara kiasi hiki, tungependa sasa tusonge na tuende mahali pengine. Kwa hivyo hatutarajii ya kwamba mkataba ambao umepitwa na wakati utapuziliwa mbali.
Endapo wataupuzilia mbali itakuwaje? Kwa sababu kuna uwezekano pia, unasema hautarajii kwamba wataupuzilia mbali, kuna uwezekano huenda wakaupuzilia mbali. Iwapo wataupuzilia mbali, mtafanyaje?
Ikiwa wataupuzilia mbali, itabidi wao watupatie basi mkataba ambao tutatumia kama reference point. Ni wao ndio watatupatia.
Tusome kauli nyingine. Je, kama madaktari hao wasiposhughulikiwa maisha yataenda vipi? Huyu ni Kevin kutoka Kabarnet. Wasioridhika waende nyumbani. Wakenya ni wengi wanatamani hizo kazi jinsi ilivyo. Hakuna wakati wa kupoteza na wale ambao vichwa vyao vimejaa tu akili za kutaka tu pesa. Anataka huyu mtazamaji anasema kama hamtosheki basi mwende nyumbani.
Yeye ako na haki ya kisheria kusema yale ambayo anayoyasema, lakini naamini kwamba yeye kama yeye angekuwa mfanyikazi, tuseme yeye angekuwa daktari ambao wamefanya mgomo ama wafanyikazi wa vyuo vikuu ambao wamepanga kuwa na mgomo wao, labda hangezungumza hivyo. Na ni kweli kuna Wakenya wengi ambao wangependa kupata kazi, lakini ukiwa umeingia kwenye contract ya kufanya kazi, unaingia katika contract ya kwamba utafanya kazi na utalipwa kiasi fulani. Pili, ya kwamba ikifika baada ya muda fulani unatakana uketi chini na mjadiliane, muone ni nyongeza gani mtaongezewa. So si kitu ambacho watu wanajitakia tu kwa sababu wanafanya kazi, ni haki yao kwa mujibu ya katiba ya Kenya katika kipengee cha 41 utakuta kwamba ni haki ya mfanyikazi katika nchi hii kujitetea na kusimama na kujadiliana na yule ambaye anasimamia kazi hiyo ili waweze kuafikiana na kusikizana kwamba mshahara sasa utakuwa namna hii.
Na Mdanya Ike, natumai nimesoma vizuri, anasema mgomo si tiba, tiba ni diplomasia. Kuongezewa kwa mshahara kwa kiasi kikubwa kutaathiri uchumi wa taifa hili. Utamjibu vipi?
Nitamjibu hivi. Kwanza kabisa ni majadiliano. Si kwamba mtu anataka mshahara mkubwa ambao utaathiri uchumi wa nchi. Ni kwamba mtaingia kwenye meza ya majadiliano, wewe utaweka demand yako na yule ambaye ni tajiri pia atakuja na demand yake aseme wewe umetaka hii lakini mimi una kiasi hiki. Ni kusikizana. Ndipo tunasema kwamba majadiliano ni diplomacy. Na tunakubaliana na yule ambaye ameuliza, diplomasia kabisa. Lakini watu kusikizana. Na ikiwa mtu mmoja ama pati moja imekubali kuja kwenye meza ya majadiliano na yule mwingine ambaye anatarajiwa kuja kwenye meza ndiye amekataa kuja kwenye meza ya majadiliano, sasa diplomasia itakuwa wapi?
Kwa hivyo tuseme kwamba wao wamekataa kuja katika meza ya majadiliano.
Kwetu sisi wamekataa, manake ukiwa umekuwa ukiitwa jongea kwenye meza ya majadiliano tangu mwaka wa 2012, tukiashiria kwamba ule mkataba ambao tuko nao unaenda kuisha mwaka wa 2013, jongea kwenye meza tujadiliane, ili wakati huo ukifika tuwe na mkataba mpya. Hajaja mpaka wa leo, tumfanyeje?
Naam, Stephen Samo anasema mgomo wa wahadhiri ni halali, serikali iheshimu CBA. Natazama kutoka Mombasa County, anasema yeye ni mbunge mtarajiwa wa Nyali. Shukran sana na tunakutakia kila laheri. Kennedy Rotich anasema mgomo si suluhu, katu wamegoma kutaka serikali iongeze madawa. Wangegoma kusema kwamba serikali iongeze madawa hospitalini, ningekuwa frontline kwao. Jason Makili anasema hiyo ndio njia pekee ya kuwasiliana na serikali hapa nchini Kenya, ndio naunga mkono. Shukrani kwa ujumbe huo. Mudanya Ike ametuma ujumbe mwingine, mgomo sio tiba. Ni hilo tu, anasema suluhu ni diplomasia. Bruce Semo anasema matakwa ya madaktari sio mapato peke yake. Hebu soma hiyo CBA uweze kuelewa mbona wamegoma. Kateia Ole Kaichu anasema naam, nitasoma hilo baadaye, najaribu kulitafsiri. Ameandika kwa Kimombo. Hamza Bashi anasema naam, kwa sasa serikali inafaa kujali walimu wa vyuo vikuu kama raia wanao familia kama MPs. Anasema pia nyinyi mna matakwa kama wale ma MPs. Kennedy Rotich anasema kiwango hiki cha Kenya tunapaswa kutilia maanani maendeleo mashinani, wala si ajenda ya kuongeza mishahara. Na mbona sana huwa ni mambo kuhusiana tu na mishahara, kwa sababu migomo yote ambayo tunaiona haihusiani na mambo mengine. Unaona yule mtazamaji anayesema kwamba iwapo wangegoma kuitisha madawa hospitalini, mimi ningekuwa nawaunga mkono, lakini sasa kila wakati ni mishahara. Mbona kila wakati ni mishahara? Mbona msizungumze wakati mmoja mkasikizana mshahara ndio huu, alafu mambo yatulie, angalau tuanze kujadilia mambo mengine?
Kwanza kabisa ndio watu wapate kujadiliana maneno mengine, kwanza wanaangalia hali yao. Kama vile mmoja ambaye ameuliza, wafanyikazi wa serikali pia wako na familia, wako na mahitaji yao. Ikiwa mimi kama mfanyikazi sija jimudu, sijapata shibe ama sina afya nzuri, nitakuwaje ndio nianze kuongea maneno ya mengine ambayo yanatuhusu? Kwanza niangalie kwanza, manake mimi nafanya kazi ndio nipate hizo pesa, nizalishe pesa za serikali ambazo zinatumia kununua hizo madawa. Sasa mimi nimeweka bidii, nimefanya kazi zangu, nimezalisha pesa. Serikali inazoa pesa tu, inazoa pesa katika KRA, wanachukua wakisanya kama taxes. Sasa mimi mwenye nimezalisha pesa, ikifika wakati wangu pia kuitisha kidogo, kwa nini nisipewe? Ndio ile tunasema national cake.
Naam. Na la kushangaza ni kwamba Wakenya wengi wanaounga mkono, ambapo tulikuwa tumeuliza kwenye kauli, je, unadhani migomo ndio suluhu ya changamoto zinazowakumba wafanyakazi wa serikali nchini? Asilimia 62 wamesema ndio, asilimia 30 wamesema la, asilimia 4 wamesema hawana uhakika na asilimia 4 wamesema hawajali. Kwa hivyo kwa maneno machache sana unaweza kutueleza tutarajie nini kuanzia hapo kesho? Kwa maneno machache sana.
Kwanza kabisa ningependa niseme hivi, kwa wafanyikazi katika vyuo vikuu wote ambao ni wanachama wetu, tuliwaambia ya kwamba tunatarajia vyuo vikuu na serikali vilete ile counter proposal kwenye meza. Kufikia hadi sasa hakuna counter proposal ambayo imeletwa. Ndio manake tumeitisha kamati zetu kuu zile ambazo tunaita governing council kuketi chini kesho na mwisho wataketi Wednesday. Hizi kamati kuu ikiwa ikifika tarehe hiyo hakuna counter proposal itakuwa imefika. Manake tumekuwa tukipatia serikali na vyuo vikuu muda. Ikiwa hawatakuwa wametupatia counter proposal, watapitisha kauli ya kuanzisha mgomo rasmi, na ile hali watatoa makataa ya kusema sasa mgomo utaanza.
Naam, shukran sana kwa muda wako na shukran sana kwa maelezo yote ambayo umetupa kuhusiana na mgomo huu wa wahadhiri na wafanyakazi wa vyuo vikuu. Amekuwa ni Katibu Mkuu Daktari Charles Mukwaya ambaye ni katibu mkuu wa muungano wa wafanyakazi wa vyuo humu nchini KUSU. Shukran sana kwa muda wako, tutazidi kufuatilia swala hili ili tupate majibu. KTN, asante sana kwa habari tendeti, lakini mgomo ndio suluhu kwa sababu unatuanga maziwa. Huyu anaitwa Patrick Gishau. Leonard kutoka Mombasa anasema sio Mzuri kugoma, wananchi wanateseka, mtaongezewa tu. Na mwingine anasema ukiona wanagoma kuna sababu, hata sisi wananchi twaumia sana, uchumi wa nchi tutagoma wapi? Huyu ni Martin kutoka Kitengela. Nancy Atieno anasema uko smart. Asante, asante sana kwa kutazama mtazamaji. Kufikia hapo sina la ziada. Namwona mwenzangu Alimanzi yuko studioni na gavana wa kaunti ya Bomet Isaac Ruto kujadili mengi zaidi, na najua pia watakuwa wakijadili masuala ya migomo ambayo imepangiwa ama ambayo inaendelea humo nchini. Usikose sehemu yetu ya pili ya taarifa za KTN leo ambapo utakuwa na mahojiano ya kina na gavana Isaac Ruto. Nimekuwa wako Zubeida Koome kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha taarifa hizi, tukielekezwa na Jared, wapiga picha na sasa sauti, mafundi wa mitambo, kila mmoja anasema shukrani za dhati. Tukutane kesho Mungu akitujalia. Jina langu ni Zubeida, jinsi nilivyosema, uwe na usiku mwema. Kwaheri.